Switch.
Tuna exclusive interview na Wasizwa right here, right?
Oh yes.
Yeah, Wasizwa kama Wasizwa in the building.
Matajiri. Unapozungumzia Wasizwa bwana, leo huko wote tutaoga hela.
Wasizwa bwana, kwanza wametrendi sana wiki nzima.
Alafu ameingia hali ya hewa yote ya studio imebadilika.
Imebadilika.
Oh yeah.
Sasa bwana, are we in New York City, are we in South Africa, Pretoria or
Yeah.
I
something?
It's Cologne, it's Cologne-ish.
say cologne, cologne baby.
That's Cologne, man.
It's Louis V-ish, god damn it, nah, man.
Yaani Msizwa ukimpa tu mkono ukitoa hivi unanukia. Leo mimi zali limenikuta, lakini sio la ni zali lakini sio la South Africa I say.
Sio la South Africa lakini.
Oh yeah.
Karibuni sana I say. Dada Esma unang'aa, ndoa hata wiki kadhaa dada Esma utafikiri anaogea maziwa, eh?
Bwana we. Mwali. Mwali kang'aa, yani sio poa.
Kuna bwawa la maziwa eh?
Yaani kama anajiloweka kwenye jacuzzi hivi na maziwa. Vitu vizito hivyo tambwe.
Hatari kabisa.
Ah. Sema Ray, ongea vizuri, uko na Bobo kama Bobo hapo. Bobo anapishana kwa mkwanja.
Sasa Bobo kama Bobo. Yaani Bobo kama Bobo leo, kwanza leo weekend Bobo bwana. Najua na weekend tushapendeza Bobo. Sasa weekend inabidi iwe nzuri Bobo. Hebu kauli yako moja tu kwa timu nzima ya The Switch.
Ah!
Karibu bwana mwisho. Kwa kubwa bwana nyie.
Ray, sikutaki.
Kauli moja kwa The Switch, tutakutana
Eh.
The Switch.
pande fulani tukifika chini huko.
Oh yeah, limeisha hilo.
Basi yani hiyo swala limeisha. Bobo wewe unamjua Bobo wewe.
Hatari kabisa.
Watu wametoa X6 bwana.
Ray, sikutaki mimi, sikutaki kabisa.
Alafu ni Bobo mimi mwanangu kabisa, ni mshikaji yani.
Mnajuana?
Ndio tutajuana leo.
Mbona umesema mwanao kabisa?
Ray, mimi sikutaki, yani Ray, mimi sikutaki kabisa.
Ndio mwanangu yani.
Umenikataa kabisa kuja kukaa hapo mwana wewe, mimi nakaa na Bobo.
Sasa mimi kila siku tunakaa cha maajabu huna kazi kucheka. Sababu hapa kaja leo zoezi limeisha, weekend kwetu inakuwa nzuri.
Bobo kwanza haongei sana.
Mafuta yetu ya gari kidogo leo atahema ya kutoka kwenye Fatuma kwenda kwenye Emanueli kule.
Eh. Ray.
Vitu kama hivyo. Yaani natoka kwenye Emanueli inaenda kwenye Fatuma.
Esma anatikisa kichwa, anaona kabisa da bana.
Eh.
By the way, congratulations, hongereni sana kwa harusi tuseme ya kifahari, harusi kubwa sana, na pia ni moja kati ya kitu ambacho kimeweza kuwa kinaongelewa kwa namna tofauti.
Yeah.
Again, mitandao inakuwa inaongea vitu vingi sana, lakini vyote inabidi tuvichukue tu, vyote inabidi tuvipokee. Esma, nadhani hivi vitu wewe vya kusemwa kwenye mitandao ni kama uliwahi kuwa unakutana navyo sana, kwa sababu sio mara ya kwanza. Kwa upande wako, Msizwa, ukikutana na comment negative kwenye mitandao zilikuwa zinakukata, zinakuumiza? Mtu kama Esma kusemwa ni kama maisha yake, ni kama barida tu and stuff like that. Labda kwako ilikuwa ni experience mpya hiyo?
Ya, ni kweli kwa sababu hivi vitu havijawahi kunitokea kwenye maisha yangu, lakini namshukuru mke wangu hapa ananipa moyo, ananiambia bwana wewe.
Unaweza ukashare tu hii ya mama hapa, itakuwa karibu kabisa. Ami asijisogeze sana, katafuta nafasi ya 4 hapa.
Ah, ah, Omi, jamani. Eh.
Linki tu hiyo by the way.
Ami kama akajisogezea mic hivi.
Ah, kuna Bobo,
Linki tu hiyo.
Wewe.
hakuna Bobo. Familia ya Msizwa kubwa bwana.
Bobo kama color glass na zoom.
Tuendelee.
Yeah.
Ya, ilini affect kikweli, lakini mke wangu ananipa sana moyo, hizo comment usisikilize, watu wanaongea, lazima people talk, kutokana na mimi the way nilivyo, itabidi ukubaliane na hali ambayo ilivyokuwepo.
Kwenye mic kidogo tunasogea.
Yeah.
Okay. Ni kipindi ambacho unakutana na hizo comment, labda sometimes unakuwa haupo naye karibu. Umesema huwa anakucomfort na vitu vya namna hiyo. Ukiwa haupo naye karibu, labda upo kwenye mishe tu za kawaida, inakuchukua hiyo, inakuhamisha kwa sababu watu wanaongea kichizi yani.
Yeah, no, kwa sababu mimi sio msomaji sana comment, nasoma comment kipindi ambacho nimetulia. Mimi niko busy sana na kazi zangu ofisini nini, nikitoka ofisini labda nikitulia ndo naweza nikasoma comment, na kipindi ambacho nasoma labda comment niko na mke wangu.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo sometimes ananiambia hizo comment zitakutia tu stress, achana nazo, tuangalie na vitu vingine.
Oh yeah.
Kweli sometimes nakuwa na calm down natulia, lakini comment zingine zinaniumiza mpaka huwaga nalia.
Oh yeah. Oh yeah.
Du.
Kwa mfano kama ipi? Kama unaweza ukashare.
Kuhusiana na bi mkubwa wangu. Yaani bi mkubwa wangu anatukana sana.
Pole sana. Nitahit kwako real quick though, hapa nitakuwa personal kidogo. Kitu gani ulikiona kwa Esma mpaka ukasema huyu sasa inabidi achukue naye nafasi ya tatu?
Ya, Esma ni mtu mmoja ambaye sikujuana naye leo, muda mrefu sana. Nafika miaka mingi. Tunajuana like friend akija South Africa kufuata biashara ile. Namsindikiza madukani nini, tunaongea vitu vingi, unajua tunaongea yeye alikuwa kwenye ile session tu yake, lakini sikuenda sana kwenye masuala ya mapenzi. Tunazoeana, akija hivyo hivyo story, nikija Bongo story, yani unajua ile mtu ambaye fulani ambaye Umchoki.
Mm.
Unaweza mkapiga story nyinyi kuanzia asubuhi mpaka asubuhi. Esma ni mtu wa design hiyo.
Mm. Mm.
Alafu mimi napenda kind of person like that, unajua napenda mtu wa design hiyo, mimi napenda sana story.
Mm.
Kwa hiyo tukipiga story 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 mpaka asubuhi, najikuta mpaka asubuhi, muda mwingine yani mpaka kuna kitu kuna signal inakuja mimi na yeye, yani bwana sasa huyu mtu nakuwa naye karibu wa marafiki.
Mm. Mm.
Mm.
Kwa nini asiwe sasa kama mke au tuwe mke na mume, kwa sababu hizi story tutapiga tukiwa kirafiki bado hazitosha, lakini tukiwa mke na mume
Sehemu kabisa. Mm. Mm.
Mm.
zitakuwa zinatosha zaidi. Kwa nini tusishare?
So kipindi hicho ilikuwa ni washikaji tu au?
Washikaji, yani washikaji sana, yani washikaji, yani
Mm.
Kwa muda gani yani kwa muda?
muda nafika hata 5 years nafika.
Miaka 5.
Okay.
Ah.
Basi wanajuana.
Na kipindi chote hicho ilikuwa ni ushikaji tu.
Yani ushikaji tu, yani
Oh yeah.
Oh.
ushikaji, lakini mpaka nilivyo kufikia mwaka jana alivyokuja tena
Mm.
Mm.
South Africa, ile ndio kipindi cha mwisho yeye anakuja.
Mm, mka click.
Tukakliki pale, tulivyokliki akaniambia sasa ndo hivyo. Mimi nikanimuelezea hisia zangu na yeye akasema ndo hivyo poa, kama wewe unaweza ukafanya basi fanya ukiwa free.
Mm. Mm.
Nikamwambia kweli, akaniambia kweli, basi tutakuja, nitakuja Bongo tutaongea. Kwa hiyo
Oh yeah.
Mm.
tukaishia pale. Kwa hiyo nilivyokuja Bongo sasa ndio tukakutana tena, ni katika harakati zile ambazo mimi nafungua ile Msizwa Lounge na nini, mshikaji ambaye ananipa idea nini bana, hapo wewe
Oh yeah. Mm. Mhm.
Mm.
Za biashara na nini?
umefanya kitu kikubwa nini, lakini natakiwa ufanye hivi ufanye yani kitu, yani kila ninapozidi kukaa naye na nazidi mimi na roho yangu nakuwa inampokea na moyo wangu nampokea.
Mm.
Sasa tukafika kipindi ndio hivyo mpaka kuna watu wanahisi vibaya yani kwamba nyinyi wapenzi, tukamwambia sisi wapenzi sio wapenzi.
Mm. Oh yeah.
Kuna siku moja ambayo Esma alikuja Msizwa Lounge pale, alikuja na Juma.
Mm. Mm.
Juma ndio maana Juma anasema sana kwamba mimi ni ukimsikia kauli zake Juma ni
Mm.
Mm.
kweli Juma ambaye ni mtu mmoja ambaye mimi nilimsikiza sana, ni aliniita pembeni akaniambia wewe una matatizo gani?
Mm.
Mm.
Wewe una matatizo gani? Mboni unaweza tu ukawa tu na sister yangu na nini? Nikamwambia Juma kweli, kweli Juma kweli unanihakikishia? Nakuhakikishia.
Mm.
Basi asubuhi imefika nikamcheki Esma uko wapi? Niko nyumbani. Basi tukutane sehemu, tukakutana pale ndo sasa tukaongea zile issue sasa za serious. Mimi nikamwambia bwana mimi mwenzako mimi sio mhangaikaji.
Mm.
Yaani
Mm.
Mm.
nikiwa na mahusiano mimi straight naoa.
Mm.
Mm.
Yaani sipendage ile mahusiano leo nimetembea na huyu, leo nimetembea kesho na yeye, sina hata CV hizo sina, hata ukinifuatisha mimi kwenye relationship zangu zingi sana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mimi mwanamke ambaye nitakayempenda namuoa.
Mm.
Mm.
Kwa sababu mimi ni Muislamu na nafasi nne.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Mm.
Uko tayari? Akaniambia kwa hilo mimi niko tayari, una wawili basi nikiwa mimi watatu sawa. Nikamwambia are you serious?
Mm.
Akaniambia niko serious hata kesho.
Mm.
Mm.
Sasa mimi kanampima pumzi zake, je anaweza akashare kule na wake zangu au,
Mhm.
Mm.
lakini mimi nikampa muda pia kwanza kumwangalia.
Na ehe.
Si unajua na hasira na wake zangu naongea na
Aha.
Mm.
nimuone ile pressure yake iko vipi.
Mm.
Kwa kadri ninavyozidi kwenda namuona pressure yake sio vile yani.
Mm.
Mm.
Basi mimi nikafanya maamuzi, mimi kesho naleta barua. Yeye mwenyewe kuamini, kesho naleta barua na mimi nikileta barua msicheleweshe majibu.
Mm. Mm.
Mm.
Yaani majibu nataka niyapate haraka kwa sababu sisi Waislamu unajua tuoe kwanza alafu tujiandae na shughuli kubwa.
Oh yeah. Eh. Mhm.
Mm.
Akanambia sawa, kama unafanya hivyo itakuwa vizuri, kwa sababu umeshaamua hivyo sawa. Basi ndio nikaenda nikamuoa.
Mm.
Mhm.
Maliza ndoa ndio masuala ya sherehe na
Okay.
Mimi hapo hapo kuhusiana samani Juma, kuhusiana na Juma ni kwamba Juma ndo alikufuata kwamba sister amekuelewa au ilikuwaje?
Hakukuwa
No. Yaani uhusiano wetu mimi na Esma, hata yeye mwenyewe Juma alikuwa anahisi kama sisi wapenzi
mm.
Ah, okay.
tunavyokaa ile, unajua sasa ikafika kipindi sisi tumhakikishie mimi na huyu bwana tuko katika harakati
Ah, okay.
Mipango.
hiyo mipango.
Oh yeah.
Kwa hiyo yeye akasema bana, kama mpo basi muwepo kweli, yani muwepo, yani kama anasisitiza, lakini sisi wenyewe tuko mipango tushaipanga.
Okay.
Oh yeah. Katika upande wa wake zako nasema ulikuwa unawasiliana nao, na kwa Esma hapo umeongea vizuri kwamba wakati unapeleka wazo kwake alisema yeye barida tu fresh tu, hakukuwa na ugumu upande ule?
Ugumu lazima uwepo.
Mm.
Unajua kwa sisi Waislamu au wanawake wengi sana wanakuwa wana moyo mmoja, hawezi kukubali
Mm.
Mm.
wamekuolewa baba mke mwenzake, hawezi kukubali. Lakini dini inavyosema, mimi nimejua nimesoma dini pia.
Mhm.
Okay.
Unaweza kumtaarifu mkeo kumwambia au kutomwambia, lakini ni jambo la heri unalifanya
Mhm.
Mm.
kwa sababu wewe uende kufanya kitu ambacho kiko tofauti na dini. Kwa
Mhm.
Mm.
hiyo unaweza kumwambia before au ukioa unaweza kumwambia mkeo yeah, after.
After
Kwa hiyo mimi nilitoa dokezo
tukio la surprise. Mm.
Mm.
kwamba nitaoa kwa wake zangu wote, hata wa South Africa nilimwambia bwana mimi nitaoa, yani kama kimasai, lakini baadaye nikamwambia, akaniuliza are you serious?
Mm.
Nikamwambia yeah, I'm serious, nitaoa.
Oh yeah.
Lakini hata mke wangu pia wa hapa nikamwambia bwana mimi nitaoa.
Oh yeah.
Mm.
Akanambia ah, wewe unajua hawezi kukubali hivyo, lakini tayari ile signal ya kuoa mimi nishaitoa.
Mm. Ushaitoa.
Yeah.
Yeah.
Kulikuwa na issues again, nadhani wewe umesema ndo kama mtu ambaye ukikutana na comment kwenye mitandao zinakuchukua. Though mimi sitaki zikuchukue sana mpaka ukahama, maana kuna time niliona kama emotions zinatawala, but then again inabidi tuongee tu kiume, unanipata.
Yeah.
Kuna maneno yale kwamba umeenda kumuoa Esma, mtu wa niseme dada wa msanii maarufu sana Diamond, that is one. Lakini kingine alikuwa yeye tayari yupo katika situation nyingine, na hapo ulimention vizuri hata wakati anakuja South Africa alikuwa yuko katika mahusiano ambayo wewe unasema ulikuwa unayatambua.
Mahusiano.
Again naye pia ni kama vile tayari alikuwa kaanzisha familia tena nyingine, au tuseme na watoto. Hivi vitu vilikuwa vikuchanganyi mpaka watu pia wanayaleta hayo maneno kwenye mitandao?
Kama kipi yani?
Yaani yeye kuwa katika relationship na kuwa na watoto.
No, unajua kipindi cha kwanza ambacho yeye tunakutana yuko kwenye relationship hajaachwa, unajua eh?
Mm.
Lakini ifika kipindi akaachwa. Unajua kwa dini yetu ya Kiislamu mtu ambaye umemwacha na talaka tatu unajua sio mke wako tena. Unajua eh?
Oh yeah.
Lakini ingekuwa labda talaka moja au mbili mimi nisingefanya hivi vitu.
Oh yeah.
Lakini baada ya yeye kuachika sasa akakaa sana, ni kama tuseme kama miaka mitatu au miwili hivi. Ndio tukaanza hivyo yani, kwa sababu kishaona kashaachika na familia na mimi pia na familia pia, watu wajue kwamba mimi na watoto, yani sio kama yeye ana watoto pia na mimi na watoto pia vile vile.
Mm.
Kwa hiyo kwamba sisi tumekaa, yeye ana watoto na mimi na watoto, yani tumeongea vitu vingi mpaka tumefikia masuala ya kuoana.
Oh yeah.
Yes.
I like that. Ya kizazi sana hiyo. Moja kati ya kitu kingine ambacho nadhani umekutana nazo hizi comment. Mara tu baada ya ile harusi nzito iliyofanyika, watu wametoa mikwanja ya kutosha, zile BMW X6, fancy life, maisha fulani hivi ya kizazi ya kifahari.
Mm.
Watu wanajiquestion, wanauliza hili swali na inabidi tuulize. Mnafanya mishes gani Wasizwa? Deal zenu ni nini?
Mm.
Ya, kiukweli mtu ataongea nje ya cover, ndani ya cover tunajua sisi wenyewe, lakini sisi ni wafanya biashara, tumejibrand muda mrefu na ndugu yangu Bobo pale tumefanya biashara
Za mipango.
Mm.
tangu tuko South Africa sisi bana, dili zetu kubwa sana tunafanya, tunauza TV electronics, yani
Oh yeah.
Mm.
ukitaka laptop, ukitaka TV, ukitaka simu, ukitaka kitu chochote kinachohusiana na electronics, ukituona sisi utakuwa umepata vitu hivyo yani kwa haraka na vya
Kama macho matatu wewe usike hivi eh?
Ray.
wepesi pia. Kwa hiyo kuna biashara zingine ambazo sisi tunafanya ni tumekaa tumejiscuss bana, electronics ndio tunauza tunapata faida, lakini tujiingize kwenye biashara gani?
Mm.
Kwa hiyo tulikaa na watu wengi sana kudiscuss kwa sababu tumeinvest South Africa, sasa tunarudi nyumbani ili tuje kuinvest nyumbani.
Mm. Mm.
Biashara gani tufanye? Kwa hiyo kila mtu anaongelea kwake, tumekaa tumejishauri, mwisho wa siku tufungue lounge.
Oh yeah.
Lounge inalipa kwa sababu lounge ukifanya biashara, tulipewa tu mlongo wa biashara ambao wataalamu wa biashara.
Mm.
Tukaamua kufungua lounge. Tulikuwa tunaanza na lounge moja ile hapa tumefungua Temeke, inaitwa
Oh yeah.
Mm.
Msizwa Lounge. Kwa hiyo tunaiangalia ile lounge yetu inaendaje, then tutaangalia tufungue na lounge nyingine.
Oh yeah.
Oh yeah.
Lakini all in all ambaye mtu kafanyisha vitu vyote mpaka ile lounge yetu kuwa iko trending sana, mke wangu Esma.
Mm.
Zile ideas, yale mawazo na
Esma yani Esma akatumia nguvu nyingi sana, yani uongo Zambia nikatumia idea nyingi sana. Yani tusingekuwa yeye sisi tukua tusingefika kokote hapa
Oh yeah.
Oh yeah.
tulipofika. Yes.
Okay.
Naye ni business partner ukiachana na kwa kwenye ndoa?
Kashakuwa mke wangu ni business partner pia.
I like that.
Oh, nice.
Ya kizazi sana hiyo.
Mm.
So turudi kwa Esma.
Mm.
Nimeona pia wakati ambapo Msizwa anaongea kuhusiana na comments ambazo zimekuwa zinamuumiza, ni kidogo ni kama alikuwa anatoka tena nje ya mstari, nikakuona pia wewe pia kama hauko tena kwenye mudi nzuri.
Yeah.
Nakumbuka tulishawahi kuzungumza na Juma Lokole akasema moja kati ya vitu ambavyo huwa vinamkata sana Esma, yeye akutana na comments zote, lakini akikutana na comments ambayo inamtukana Mama Dangote huwa una react vibaya sana.
Yeah.
This time umeongeza familia nyingine. Msizwa amezungumza hapa kwamba kitu ambacho kinamuumiza zaidi ni watu ambao wanamtukana mama yake. So mama mkwe pia kaingizwa kwenye hichi kitu, na ni kwa sababu tu ya Esma, kwa sababu Esma ni mtu ambaye anafahamika, labda kwa sababu ni dada wa msanii mkubwa Tanzania. Kwa sasa hivi unaihandle vipi? Huku kuna Mama Dangote, huku kuna mama mkwe, ukizingatia upande wa mume pia yeye pia kama inamkata hivi mama yake kuingizwa kwenye vitu ambavyo havihusiani.
Na ulifuta chozi moja hapo.
Malalamiko yako mengi sana, na pia hata dada zake huwaga wananipigia simu, wananiambia umeona mama katukanwa, kuna hivi, yani unajua ile mtu kama hujazoea hivyo vitu lazima kwanza unakatika. Yani kuna kitu kinakuja yani kwamba kama wanakukata hivi.
Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nakumbuka juzi dada yake alinipigia simu akawa ananilalamikia kuhusu hivyo vitu, nikamwambia we chill, alafu kuna vitu vingine huwa binadamu kama akikosa kitu cha kukuataki atachukua hata mtu wako wa karibu amwataki.
Mm.
Kwa hivyo vitu ni vya kawaida. Mtu akikuona anakuataki wewe alafu hauna time.
Mm.
Yaani haujali, anaona kumbe huyu hajali, sasa subiri. Kwa hiyo ndo anatafuta kitu ambacho wewe kitakuuma.
Mm.
Mimi najua hamna mtu anayependa mzazi wake atukane.
Kabisa.
Ni hakuna. Kwa hiyo wao wameona hamna kitu ambacho wataweza, kwa sababu maneno yameongeleka ni mengi, wameshaongea kuchafua watu vitu vingi. Kwa hiyo wameona sasa hivi wafanye kitu gani ili watufanye sisi tuwe na stress, basi wamchukue mzazi wake wamtukane. Lakini mimi muda mrefu waga tunamwambia chill, usijali.
Yani hivi vitu, yani mpaka umefikia umekuja unataka kunioa na unajua kabisa mimi najulikana na unanijua, sio kwamba jana wala juzi. Unajua mimi nishatakiwa sana, mama yangu sana. Nikampa mfano Uncle Shamte, nikamwambia unaona Uncle Shamte sasa hivi wametulia lakini wanamwattack sana. Kwa hiyo mwisho wa siku akaja akazoea. Kwa hiyo na wewe utazoea tu. Na kuhusu mama, yani nilikuwa najitahidi, yani nikimwona kwa Insta naambia sipendi. Hii kitu sitaki.
Control hiyo.
Naambia sitaki, sitaki, sitaki. Yani mara nyingi waga nikikaa naye jicho langu lote linakaa kwenye Insta, kwenye simu yake. Kwa sababu najua Yani, inamchukua.
inamchukua.
Alafu mwisho wa siku yani mood inaondoka kabisa. Unaona? Yani watu, yani unajua anakasirika na panic kabisa. Nikishaona hivyo naambia chill. Hao watu wapo kwa ajili ya kukuharibia mood yako. Kwa hiyo wewe yani usiangalie wewe posti zako, be free, kuwa na amani kama mimi yani. Utakuja utazoea. Na kuhusu mama nikamwambia kabisa usije ukamuonyesha, kwa sababu dadake akasema mimi nitamuonyesha mama hivi na hivi. Nikamwambia no no no. Yani usimuonyeshe wala usimnani kitu chochote, kwa sababu nani, yani mmeingia katika familia ambayo inajulikana na sisi tunatakiwa, lazima na nyie mtatakiwa. Kwa hiyo nyie jaribuni tu kuzoea, haya ni maisha, watu wako hivyo yani.
Okay.
Yeah.
Kitu kingine Juma alisema Esma ni mtu ambaye sio wa kurukaruka. Akishakuwa kwenye mahusiano na mtu, ni mtu ambaye anaweza akamshawishi yule mtu labda waweze kuingia kwenye ndoa and all that. Wewe ni mtu ambaye watu wanajua kama una watoto wawili, kuna Taia, kuna Taraji, yes. Huwa haikupi ugumu kuweza kufikiria kuingia kwenye ndoa kwa sababu ya watoto? Kwa sababu mara nyingi pia tunaona kesi zinatokea nyingi, watu ambao wanakuwa wameolewa na watu ambao sio wazazi wa wale watoto. Kwa upande wako ikoje? Huwa haikupi shida kufikiria kwamba una watoto then kuja kuingia kwenye ndoa nyingine ya mtu ambaye hahusiki kabisa na wale watoto?
Mpaka nimefika nimeolewa na Msizwa, niliona kuna kitu ambacho niliona, kwa sababu kama alivyoongea Nasibu kwamba yani unapokuwa upo single, wanaume kila mtu atakuja na kujaribu, anataka kuoe, anataka ni kweli ni ndoa nyingi mimi nimezikataa. Yani ningekuwa nimeolewa kabla ya Msizwa, ni ndoa nyingi. Lakini mtu unaweza akaja akawa anakuambia anataka kukuoa, alafu unamwangalia huyu mtu mwenyewe, yani unamwangalia, je, huyu mwanaume ninayetaka kuolewa naye, je, anaweza akawatreat watoto wangu yani kama mimi mwenyewe ninavyowatreat? Kwa sababu mimi watoto wangu ninawatreat vizuri na ninawapenda. Kwa hiyo nisiwezi eti kwanza nafsi itaniuma sana. Siwezi kuwachukua kuwapeleka shimoni. Yani nimchukue, nichukue, nimkubali mwanaume ambaye naona kabisa huyo hawezi akawapenda watoto wangu. Siwezi kunani. Kwa hiyo nilikaa na Msizwa, nilimuona anapenda watoto na nikaona hata nikija nikiolewa naye sitokuwa na shida. Na kweli kabisa mimi watoto wangu siku ya kwanza tulivyoanzana ile kimapenzi mapenzi kabisa, tulivyokuwa marafiki, walikuwa yani tulikuwa juu juu tu yani. Tunaweza tukatembea tukafanya, wananishusha na kina Bobo nakumbuka kuna siku aliniambia tuingize hata nyumbani, nikamwambia nyie tulieni, nendeni.
Bobo yuko resi sana, Bobo mipango.
Kwa sababu nilikuwa kwanza nilikuwa naheshimu sana watoto wangu, nilikuwa sitaki kuwaonyesha kwamba eti leo niko na hivi na hivi na hivi. Yaani nilikuwa mimi na imani kwamba watoto wangu ndo baba yangu, ndo familia, ndo kila kitu. Kwa hiyo sikuwahi kumchukua mwanaume eti nianze kumpeleka nyumbani ile hivyo hivyo hivyo, unaelewa? Kwa hiyo hata hao walikuwa wanakuja nyumbani, yani vile tulikuwa marafiki kawaida, nilikuwa wananishusha tu nyumbani, naambia jamani kwaherini. Hivyo.
Oh, yeah.
Lakini tulipokuwa tunaanza kuwa wapenzi wapenzi vile nini nini, nilikuwa uwezi ukaamini, nilikuwa ninaogopa, yani niko nao, lakini nilichukua muda mwingi wa kuwaza hivi niwapeleke nyumbani wale watoto itakuwaje? Alafu kwa kuna watoto wangu nani Taia pia alikuja likizo kwa sababu sikai naye. Kwa nikawa nawaza, nachukua muda mwingi nawaza wao itakuwaje.
Kabla yako wewe kwanza.
Kabla ya kwangu mimi nilikuwa nawaza wao wata react vipi. Siku ya kwanza nikajitahidi, nakumbuka niliwakaribisha, nilikuwa napika chakula. Nikawakaribisha siku ya kwanza ilikuwa Jumapili, nikamwambia jamani karibuni nyumbani. Wakaja, walipokuja watoto wangu niliwaona kabisa yani kwamba yani kama ile wamejikataa hivi. Wakaondoka. Siku ya pili wakawa wanakuja, wanacheza nao, wanaletea zawadi nini nini. Siku hiyo sikuwahi kuamini mimi watoto wangu wageni hawawapendi kabisa. Kwanza wanaingia chumbani kwao huwaoni mpaka wageni wanaondoka. Lakini nikashangaa wamemkumbatia, hello uncle.
Hivi unajua ile wamekukumbatia. Taia ni mtu mgumu, hapendagi, yani ni mtu ambaye hapendagi watu. Hapendi, afu ni mpole na unamuona kabisa.
Oh yeah.
Lakini nilishangaa kwa mara ya kwanza hadi nikamwambia, hivi imekuwaje mpaka Taia mpaka anakukumbatia? Ni mtoto wangu ni mgumu sana. Yaani imekuwaje? Nikasema sasa hapo ndo nikaanza kusema huyu atakuwa baba bora. Ndo nikaanza sasa ile click ikazidi.
Kliki ya moto kabisa hiyo.
Umeona Ami hapo kwamba watoto pia nao wamechangia kwa namna moja au nyingine, mama kuingia kwenye furaha zaidi.
Kwanza Taraji unamjua, Taraji akujui, unamsalimia akujibu.
Nikausho anakuzimia data.
Yaani akujibu.
Anakataa, ya, anakataa kabisa, anajizima kabisa.
Yeah.
Kwa nilivyoona hivyo, yani yale mapenzi, nikasema da, basi hapa nitakuwa naenda sehemu salama. Kwa sababu hata alivyokuja kuniambia mambo ya ndoa, kwanza nilikaa nikaenda kumwambia mama, jamani mimi subiri kwanza.
Oh yeah.
Hebu kwanza. Nikawa nawaza, unajua na stress, nikamfuata Juma namuelezea hivi kweli unahisi mimi naweza nimekaa kimkemke. Hivi unajua?
Eh.
Yaani nimekaa najiuliza hivi, yaani unajua kuna wakati najiangalia mwenyewe hivi, naweza nikawa najitathmini hivi, naweza nikaishi kweli yani kimkemke, yani wewe unavyoniona Juma.
Unajitathmini.
Anaambia we na hebu nienda huko.
Eh.
Sijui ni nani, yani vile mamangu naye nikamwambia hivi nikamwambia kwanza nilikuwa naamini, mimi nilikuwa naamini ukiolewa mke wa tatu ni uzee. Unajua? Kwa hiyo sasa mimi nilivyokuwa naambiwa, namuuliza mamangu, sasa ndio unaenda kuzeeka huko? Mke wa tatu si unakuwa mzee? Ananiambia basi mamangu anambia hamna cha uzee. Mbona unajua hivyo? Kwa hiyo pia watoto wangu walichangia na nashukuru mpaka sasa hivi watoto wangu wanampenda sana.
Yeah.
Hata Taraji, yani katika mtu ambaye ni mgumu,
Mgumu.
Mzito.
Taia, Taraji, yani wamekuwa marafiki mpaka nawashangaa. Mpaka akimuona daddy. Unajua saa ingine mpaka mimi sasa naona aibu sasa mimi.
Wameclick kabisa.
Hawa watoto nilikuwa nawazia vitu vibaya, kumbe ni wao ndo wameenda mazima kabisa. Yani wao ndo wametangulia. Kwa hivyo hamna tatizo.
Kizazi, congratulations.
Okay, unasema ulikuwa unaogopa kuingia kwenye ndoa.
Yeah.
Na ulikuwa unaangalia kama unaweza kuwa mke, lakini tayari watu wanajua kama Esma alishawahi kuwapo kwenye ndoa nyingine. Kitu gani ambacho kilikuwa kinakupa ugumu kuona nitaweza kwenda kuhandle hii kitu tena wakati tayari ulishawahi kuingia kwenye ndoa?
Ni kweli. Kwa sababu kwanza mimi na mzazi mwenzangu ambaye nilikuwaga nani tumekaa muda mrefu sana. Yaani kama miaka 5 nahisi ndio tumeachana miaka 5. Kwa hiyo ile tabia ya kurudiana, kuachana, kurudiana, kuachana, unaelewa?
Ah.
Na
Nilikuwa tayari nishajiwekea kwamba siwezi nikampata mwanaume ambaye atajitokeza, atajitoa mwanga aseme mimi naweza, kwa sababu nilikuwa najua kwamba mwanaume ataogopa, atajua huyu muda wote anaweza akaniacha. Unaelewa? Kwa hiyo ile kitu nilishakufaga tamaa. Yaani kwamba nilijichukulia, kuna siku nishakaga na msichana wangu wa dukani, nikamwambia hivi mimi naweza nikaolewa? Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia mimi nishajikatia tamaa kwa sababu yani hivyo, yani historia zetu ndio ziko hivyo.
Yeah.
Nahisi watu ambao wanaonitamani, saa nyingine mtu anatamani na ana malengo na wewe mazuri, lakini akashindwa kutokana, ataogopa. Anaogopa kwa sababu gani? Kwanza pia anaogopa yeye mwenyewe kudhalilika, ataonekana kwamba mimi nimejilipua alafu mwisho wa siku hivyo. Kwa hiyo ndio hicho ambacho nilijikatia tamaa na wala sikuwahi kufikiria kwamba kuna mtu anaweza akatokea jasiri nani nini mwanajeshi.
Oh yeah.
Sisi hapo kama point hivi anajichukulia.
Eh. Oh yeah, kuna time hapa uli mention kwamba umezikataa ndoa nyingi sana.
Ndio hivyo.
Kwa kifupi sana unaweza ukawa unajua idadi yake kama ngapi hivi?
Yeah. Kuna mmoja alikuwa nje huko. Kwanza nilikaa nikafikiria familia yangu, siwezi yani ilikuwa tu niolewe alafu niende nje.
Upepee.
Yaani nipepee moja kwa moja. Yaani unajua ile mtu anakwambia kesho naleta barua. Naambia subiri kwanza, ngoja nijifikirie kwanza mara mbili mbili. Kwa hiyo kwanza unamuuliza vizuri. Haya, alafu sasa mimi nikiolewa vipi watoto wangu? Utakuja wewe alafu watoto watafuata. Kwa hiyo mimi naamia, kwa hiyo nilikuwa kuna kipindi nilikuwa hadi naika mikakati, naambia kwa nini tusiwe tunaishi hivi? Mimi nakaa huku miezi 6, afu huko labda nakuja miezi 2, wewe unaonaje? Kikawaida hiyo hamnaga.
Hamnaga hiyo eh.
Kwa
Long hiyo.
Hamna ya.
kama ulikuwa unamkataa hivi lakini
Yani kama unamkataa.
Kiaina.
Kuna wakati mtu anakuambia kabisa basi okay fine, tutakuwa tunakaa hiyo miezi 6, wewe utakaa Bongo, miezi mingapi hivi.
kiaina. Huyo kiboko huyo.
Kuna wakati unaona kabisa ana change, basi nilikataa.
Wa kwanza huyo.
Kwa hiyo kama wa 5 hivi, kuna mwingine naye alikuja hadi kwa mama akamface kabisa.
Ehe.
Akawaambia hadi ndugu zake kabisa, mimi si hivi na hivi, nilimkataa kabisa, sikuwahi kupindisha maneno.
Du.
Nilimwambia naomba usipate tabu kwenda kwa mama yangu kumwambia kwamba unataka unioe wakati mimi bado siko ready.
Straight up. Mhm.
Kwa hiyo hivyo
Ndoa tano.
Kwa kama tano hivi.
kama tano ya.
Alright.
The Switch.